Karibu sana katika channel ya Skills Learning Network Excellence Knowledge. Karibu sana ndani ya channel hii tuweze kujifunza yaliyo bora na tuweze kuwasaidia wengine. Na leo kwa kipindi hiki naenda kukuelezea kitu kipi ambacho tunapaswa kukifahamu na tunapaswa kukifanyia mazoezi ili siku ya siku kama wewe ni mwanafunzi unategemea kufanya mitihani ya kidato cha nne uweze kuweza kuwa na confidence kwa swali lolote ambalo litatokea. Na topic ya leo au kipindi cha leo tutazungumzia kuhusu biology practicals. Na topic ambayo naenda kuizungumzia kwa undani zaidi na uweze kunisikiliza mwanzo hadi mwisho ni kuhusu swali la nutrition and food test. Nutrition and food test. Kwa hiyo kama ni mwanafunzi naomba unisikilize kwa makini, na kama ni mwalimu pia uweze kusikiliza kwa makini ili uweze kupata kile ambacho nitakizungumzia. Kina faida kubwa kwa wale ambao wanakutegemea, uweze kuwapa vitu ambavyo vitaenda kuwasaidia kuvuka level yao, kwa maana kidato cha nne na kwenda katika level nyingine. Ni muhimu sana kwa sababu wanakutegemea na wewe inabidi uwape vitu ambavyo vitawasaidia. Na mimi hapa nachukua jukumu hili kuweza kukuelimisha juu ya kile ambacho ninahisi kinaweza kikawa ni muhimu sana. Tumezoea kufundisha maswali ya food test practicals. Anaweza ukapewa solution au ukapewa specimen, kwa maana ukapewa specimen uandae solution na baadaye una perform food test kwa namna yote ambayo utakavyopewa. Labda unaandaa solution mwenyewe kutokana na specimen, labda umepewa onion bulbs, umepewa an orange au ripe orange, ukaenda ku extract ile juice na ukapata ile solution na ukaenda kuitesti katika question ya food test kwa kutumia procedure, kwa kutumia reagents, na hatimaye unaenda kukutana na maswali. Sasa nataka nikazie hapa katika zile procedure ambazo unazitumia kutesti. Inawezekana ukapewa specimen, inawezekana au ukapewa solution. Sasa hapa katika kutesti kuna kitu kipi ambacho nimekifikiria, nimeona ni share na wewe. Kama ni mwanafunzi, inawezekana ukanielewa hapa hapa na ukaenda ukitekeleza kwa kujikumbusha kuhusu maswali na namna zitakavyotoka, ili siku ya siku kutana nalo uweze kupata, uwe na confidence kwamba hiki kitu alishawahi kuzungumza mtu fulani ambaye inawezekana ni mimi hapa. Kuna njia ambayo ni mpya ambayo watu wengi hatujaifundisha mara nyingi kuhusu procedure za kutesti. Inawezekana ukapewa guided question, kwa maana ukapewa solution au specimen, ukaandaa solution mwenyewe. Ushakuwa na solution, unakuwa na test tube, lakini pia kunakuwa na reagents. Sasa kitu kipi ambacho nimeona nikizungumze hapa ni kuhusu unknown reagents. Inawezekana anayeandaa practical akapewa zile reagents aziondoe majina yake, kwa maana hawezi kutumia unknown letter. Anaweza akaitumia iodine solution akalebo X, akatumia Benedict akalebo Y, akatumia hydrochloric akalebo herufi yoyote ambayo anaweza akalebo. Ukakuta zile reagents hazina majina yake ambayo tumezoea ni common names. Kwa maana Benedict solution ukakuta imetolewa, kuna X, iodine kuna Y, sodium hydroxide kuna letter ambayo haionyeshi lile jina la reagent, ukakuta ni solution tu zimewekwa pale. Sasa unaenda kutesti solution yako, anakuwa amekupa labda test tube 5. Kwa maana nakwambia test tube ya kwanza, chukua sample solution X au sample solution S, pour into a first test tube au test tube number 1 au test tube A, put solution X. Kwa maana tujalie una test tube ya kwanza, ukachukua solution sample solution ukaweka katika test tube, lakini ukatumia reagent X na majibu yakaja kama yatakavyokuja. Kwa maana labda tujalie kwamba sample solution S ina starch ndani yake. Kwa maana ukichukua solution ukamix with the iodine solution au sample X au solution X, observation itakayokuja itakuja blue black. Kwa hiyo swali ambalo tutaenda kukuguide wewe kuweza kujibu ni kwamba hiyo solution X alikuwa ni nani? Kwa maana kama ametokea blue black atakuwa ni iodine solution. Kwa hiyo ni namna ambayo inaleta ule ugeni wa mtihani kwamba inaonekana ni kitu kipya ambacho mwanafunzi ambaye hajaweza kufanya lile swali akapata kwamba haya maswali hatujawahi kufanya, na kumbe ni kitu ambacho ni kuhitaji utulivu na kufikiri katika maswali yale na akaweza kufahamu. Lakini akitumia Benedict solution ambayo haijawa labeled, akatumia sample solution akaweka Benedict, akaenda kuboil, majibu yanakuja. Baadaye anaulizwa what was the solution X, anahitaji kwamba was Benedict solution. Hiyo ni namna ambayo swali linaweza likaja na wanafunzi wakakosa ile confidence, wakaweza kutofanya vizuri. Kwa hiyo sasa fursa ambayo umeipata hapa ni kwamba nimekueleza hiki kitu, nenda ukafanyie mazoezi, waelekeze wanafunzi waweze kuseto, kwa maana ikitokea wamepata challenge ya namna hii unknown reagents, aweze kufanya mazoezi, aweze kuzifahamu kwamba Benedict solution analeta majibu gani katika kutest reducing sugar, iodine solution analeta majibu gani katika test starch, na starch kama haipo inakuja kala gani. Na hatimaye hapa atakuwa na experience, akikutana na swali la namna hiyo anaweza kupata confidence na akaseto akajibu maswali hayo. Na kingine, akipewa guided questions, tumefahamu ukiwa hujapewa, umepewa solution na umepewa reagents, unaandika ripoti kutoka katika procedure, katika observation, hatimaye unaandika katika inference. Sasa ukipewa guided question ni kwamba unatakiwa utakuwa umepewa procedure kwamba take test tube 1, put solution S, pour solution X, and then see, observe what happened. Sasa procedure ya pili hivyo hivyo, ya tatu hivyo hivyo, mpaka test ambazo atakuwa amekusudia umezifanya. Kwa hiyo unachotakiwa kurekodi ni observation na inference, full stop. Nadhani wewe kama ni mwanafunzi, nenda ufanye mazoezi, ujikumbushe kuhusu reagents na majibu yake, observation katika sample solution, katika zile full test zote ambazo tunazisoma katika level yako. Nadhani kwa haya, wewe kama ni mwalimu, nenda ukawafundishe maswali haya au mambo haya waweze kuyafahamu kwamba inaweza ikatokea ukakuta reagent hazina majina yake na ukaambiwa utaje majina yake kulingana na observation ulizozipata katika testi ya kila food substance. Baadaye maswali mengine yanaweza yakawa ya kawaida na ukaweza kuperform vizuri. Nadhani kwa hili nishukuru sana kwa kulisikiliza na nenda ukalifanyie kazi. Lakini kama una maoni mazuri niandikie kupitia sehemu ya comment, uliza swali na tutaweza kujibu kwa kadiri ya uwezo nitakavyoona comment yako. Lakini pia usisahau kushare kwa wengine, ni jambo zuri waweze kufahamu. Mimi nimechukua fursa kukuweka katika channel hii ya Skills Learning Network. Kikubwa zidi kufuatilia vipindi vyetu, tunaendelea na masomo mengine, hatimaye tuweze kuwawezesha watu kupata ujuzi, lakini pia kuwa bora kadri siku zinavyokwenda. Nikushukuru sana, tukutane siku nyingine na wakati mwingine katika somo lingine.